Dawa ya kutendwa si kulalamika na matusi mengi. Wanawake, si kila matatizo mnayoyapitia wanaume ndiyo sababu, na huko kuamini wanaume ndiyo tatizo ndiko kunawafanya mnajisahau, mkidhani kulalamika na kupiga kelele kutawafanya wanaume wabadilike. Fanya utambuzi wa wapi unakosea, mangapi umeyafanya kwenye mahusiano yenu na si sahihi. Ukweli ni kuwa wanawake ni waaminifu sana, kama ambavyo ninyi wenyewe mnatushuhudia, lakini kinachowaponza hamjui ni wapi na ni nani anayestahili huu uaminifu wenu. Upo tayari umkosee Mungu kwa ajili ya mchumba? Huo ni ujinga na si uaminifu. Upo tayari kuzini ili mwanaume akuone unampenda? Huo ni ujinga kama ujinga mwingine. Kuamini ukihamia kwake na kuanza kujishughulisha kama mkewe ndio ataamini unampenda, huko ni kutafuta maumivu. Kuamua kukubali kuzaa kwanza eti kiwe kithibitisho cha kuwa upo tayari kuishi naye, huo ni uzwazwa. Kuishi bila kufunga ndoa ukiamini ahadi ya mwanaume kuwa mtafunga miaka ijayo, huo nao ni uzembe wa fikra. Kuongeza urembo, makeup, wigi na rasta eti ili asiwapende wanawake wengine wanaofanya hivyo, hapo wewe ni sifuri kabisa. Hatutumii juhudi kama hizo kuyalinda mahusiano. Bwana asipoulinda mji, aulindaye akesha bure. Kujikoki, kujiongeza kwa mitaala ya kujifua katika elimu za ngono eti ili asitamani nje, nalo ni tatizo. Wapo wanaozungusha kuliko wewe. Leo ni mwanaume wa saba na hawajaolewa. Kuamua kutumia majira ili kujilinda na aibu ya mimba kabla ya ndoa, na wakati kila siku umekuwa mtumwa kama sex worker kwa mpenzi wako, huo nao ni ujinga ngazi ya degree. Kumvumilia mpenzi anayekuliza, anayekusaliti kwa wazi kabisa, na unajua ni mzinzi, unajitia moyo labda atabadilika. Tabia ni ngozi, subiri tu, mwisho utakubali mambo matatu. Kama si kuongezewa mke wa pili, basi watoto wa nje na magonjwa, au vyote kwa pamoja. Kujifungia na kulia sana ukitendwa, mwisho kusimama na kuwachukia wanaume wote kuwa si watu wazuri. Ujue wewe sio mzima tena, wewe ni mgonjwa, unahitaji tiba, kwa sababu muda huo yupo mwanamke mwingine amefunga safari kwenda kutoa sadaka kanisani kwa kupata mume bora. Kuamini kuwa hautapata mwanaume asiyetaka ngono kabla ya ndoa, hivyo ni bora kuwa radhi kutoa penzi kwa mwanaume yoyote atakayekupenda kwanza. Umedhihirisha ulivyo wa bei che. Kazi ya kuwa kinyume na hilo si mwanaume, bali wewe mwenye idhini ya kiungo chako. Jambo la mwisho, usiombe kwa Mungu kupata mwanaume bora tu wakati unajua msimamo wako na familia yenu ni kutoolewa kama hakuna mahari. Basi uwe muwazi kwa Mungu kuwa unahitaji mwenye ubora na pesa ya mahari pia. Kama akikosekana mwenye sifa hizo, ukubali kutulia, usimchanganye Mungu. Kuna wakati Mungu hutupa riziki, lakini kwa miono yetu isiyo na tija huifungia nje mibaraka ambayo tunastahili. Cha pekee ni kuwa usisahau wazazi wako wameshamaliza maisha yao. Simama nao wakikupigisha hatua. Si kila wakiwazacho ni chema kuhusu future yako. Katika maamuzi yako wewe kuolewa, utasikiliza vingi, lakini amini kuwa utaenda kuishi mwenyewe kwenye hiyo ndoa. Watakuchagulia mume ni sawa, watakupangia ni sawa, lakini wao hawataonja joto la hiyo ndoa au familia unayoenda kuianza. Wataishia kusema kuwa vumilia, hata sisi tulianza hivyo, pasipo kujali wewe unapitia machungu na magumu mangapi. Anza kujitambua wewe, wenye kukuumiza hawatapata nafasi katika maisha yako. Na kuambia haya kwa upendo tu, ukiamua kuishi hivyo, basi miaka 3 ijayo utakuja kunishukuru. Tembelea YouTube channel yangu kisha subscribe na gusa alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa pale masomo mengine yatakapowekwa. Nawapenda sana, karibu na alamsiki.